Sisi naweza kusema wababe nje na ndani pia ni wababe pia, kwa sababu kutufunga hawa watu, michezo waliotufunga mingi kiujanja ujanja ndio mpira wetu wa kibongo.
Ila wamewafunga.
Wametufunga sahihi, na mechi iliyotoka kuisha kwenye mzungu wa kwanza sisi tulijifunga, na kama tulijifunga sisi kutokana na mwamuzi, mpira ushatoka nje, lakini mwamuzi akasema mpira bado, ina maana ni issue ya waamuzi, na ndio maana mwamuzi alipigwa chini kwa muda mrefu. Lakini kiachana hilo, nikiangalia tu michezo ya hivi karibuni hususan leo waliocheza, naweza nikapeleka malalamiko moja kwa moja kwa coach wa timu pinzani ambao yeye ni KMC. Kabla ya game alishaanza kuzungumza.
Ongala huyo.
Yeah, alianza kuzungumza. Kazungumza vitu ambavyo si vya kimpira. Kwamba Yanga yuko kakamilika kila kitu. Kwenye idara ya mambo ya mshahara ya nani, coach wa Yanga analipwa mshahara mkubwa kuliko yeye. Timu sahihi Yanga ni bora kuliko yeye. Kwa hiyo yeye yuko chini kwenye kila kitu. Na maana matokeo haya mimi naona moja kwa moja uongozi wa KMC aliyataka kocha, kwa sababu goli 6 akapigwa ambazo yani kama penalti nyingi ambazo hazina kichwa wala miguu.
Kocha aliyataka.
Yani kwa kweli mpira leo kochi itakiwa afukuze kocha. Mimi kwa sababu nimeona timu KMC imecheza mpira mbovu mwanzo mwisho. Kwa hiyo kwenye hilo kwa kweli naona kocha ameyataka.